Bwana, leo umekuwa kati ya watu ambao wamesema kwamba hapana, S2kizzy lazima nije. Auimbi, we ni modo tu, lakini umekuja hapa. Ukaribu wako na S2kizzy uko vipi?
Honestly though, si hatuna urafiki ule very deep. Ni rafiki, ni mtu ambaye yuko katika watu ambao namjua, nawajua, you understand? Na ukishaingia kwenye tasnia ya entertainment, lazima ushow up kwenye vitu kama hivi. You understand? Kwa sababu nimekuja kumpa support.
Okay.
Yeah, kama mtu ninayemjua kupitia watu nawajua.
Okay.
So, hatuna ukaribu sana.
Yeah.
Yeah.
Sawa. Ukimwangalia hapa jinsi, hebu kamuoneshe kwanza, naomba kuonesha. Mbona unamfanyia hivyo? Alafu pia una wivu wewe. Au kisa una Instagram account. Umeona hapa alipopendeza? Umeona mtoto alipopendeza?
Thank you.
Hebu tuambie hizi kama shilingi ngapi kwanza tujue kwanza hilo.
Thank you.
Tusikuchukulie poa.
Niwadanganya au niambie ukweli?
Sema ukweli. Sema ukweli.
Haiwezi kuzidi 300,000.
Au si 300,000.
Kwenye nini? 300,000 labda pengine mtu anaweza kujiuliza.
Yaani full, full.
Kila kitu.
Hii kigauni tume.
No, actually hii hapa 180,000. Hii hapa 50,000. Kiatu obvious 50,000. Kwa ni kama 200,000, 250,000 hivi.
Okay. Nani ambaye anakucheki kabla kuondoka na kuverify kwamba sikiliza, mtoto mzuri umependeza?
Ah, mimi mwana mitindo bwana, si tukuvalishwa na mtu.
Aha. Wewe mwenyewe.
Na mwenyewe yeah.
Shemeji ya kuverify.
Niko single.
Kila siku uko single. Okay, unatamani kumuona nani usiku wa leo hapa? Mastaa wako wengi, Diamond yuko hapa, Diamond yupo. Diamond yupo. Nasema hivi, unatamani kumuona nani akiperform?
Natamani kuona wasanii wote ambao wamefanya kazi na S2kizzy. Tumekuja hapa kwa ajili ya Zombie. Kwa natamani kuona Zombie na watu ambao wafanya nao kazi basi.
Aha. Okay.
Yeah, watu wengine sio muhimu sana. Zombie, siku ya Zombie leo. Yeah.
Jasinta, kwenye ile party ile ya nili ile ya nani? Ya Jux.
Yes, of course ilikuwa ni Jux na Diamond.
Ya Jux na Diamond.
By the way, tuliona moja kati ya comment ya star mkubwa, anamzungumzia Nay wa Mitego, aliwataki wale baadhi ya watu wa mastaa wa kike, anazungumzia mamodo na watu wa karibu wa Diamond. Nay wa Mitego alizungumza kuhusiana na situation iliyotokea pale kwamba like kama mwanamke ameonekana kwenye ile part basi wewe hauna girlfriend. Labda kwa namna moja ama nyingine ulikutana nayo hii na take yako nikoje?
Niliona of course. Lakini kitu kimoja naweza nikasema kila mtu ana mdomo, anaweza kaongea. Umeelewa vizuri. Lakini sidhani kama ilikuwa inamuhusu. Labda kama alikuwa anamwongelea girlfriend wake yeye. You understand? Kwa watu ambao tuna akili timamu, tunajielewa, tunajua tunaenda kwenye party, kama tuna mahusiano nje, tutarudi kwenye mahusiano yetu. We're just having fun. Hakuna big deal, hakuna issue ambayo ni serious, hapana. Mwanamke ambaye ana akili timamu na mahusiano yake nje, atatokea party, atafanya kitu mleta, ataondoka. Ila kama kuna mwingine pia amekuja kutafuta mwanaume, pia atatafuta mwanaume. Yani kila mtu anakuja kwenye shughuli, anakuja kwa lengo lake, anakuja kufanya kitu gani? Anajua kwa nini amekuja kwenye shughuli kama hii. Tumekuja ku have fun, so that's it. Lazima labda wategemea tunaenda kuimba kwaya pale au tulikuwa tunaenda ku record labda nyimbo za Injili.
Lakini Jasinta pia we historia nyuma inakutafuna kuhusu wewe na Diamond. Unajua ukikuona kwenye mazingira kama yale kuna namna tu inakuwa yani inakuwa uncomfortable, watu wanahisi kwamba pengine kuna namna yoyote
Historia gani?
historia ya kutajwa kwamba ukaribu wako na Diamond,
Yaani ukaribu utakuwepo mpaka atakapokufa yeye au nitakapokufa mimi.
kwamba ulishaanika hisia zako.
Hapana, sio mwisho ya hisia, nisema ni mwanamuziki mzuri, that's it. Yaani mbona mnachukulia vitu serious jamani?
Wanasema kwamba beki hazikabi wewe, beki hazikabi kwa Diamond.
Nani? Kwa nani? Guys, thank you so much.